Ni Ijumaa tulivu kabisa, tunakutana kwa mara nyingine ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na KF Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Lakini pia Vijana Real Estate, kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Leo ndani ya Mpenja TV tumepata bahati ya kutembelewa na shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, Nyumba Yanga. Mara kadhaa huwa tunakutana naye uwanjani tu, lakini leo tukasema wacha tumvute ndani ya ofisi za Mpenja TV Tabata Magengeni tuweze kuzungumza naye michezo, ikiwa tunafahamu Yanga Sports Club siku ya leo wapo nchini Ghana kwenda kumenyana na Medeama, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, ikiwa ni hatua ya makundi na utakuwa ni mchezo wa tatu, ikiwa kundi lao ni D likiwa linaongozwa na Al Ahly ambao michezo miwili wameshinda mchezo mmoja wakitoa sare mchezo mmoja, alama ni 4, wakifuatiwa na CR Belouizdad wao kutoka Algeria wakiwa wamecheza michezo miwili wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, alama ni 3. Medeama kutoka Ghana na wao michezo miwili wamecheza wameshinda mchezo mmoja wakipoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 3, huku Yanga Sports Club wakishika nafasi ya 4 katika michezo miwili wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, alama ni 1. Nyumba Yanga, mtazamo wake kwenye mchezo wa leo ukoje? Nyumba Yanga, kwema?
Kwema, niambie shika.
Salama?
Kwema kabisa.
Mbona umepoa sana?
Unajua hali ya hewa hiyo juu tena mvua, mambo kama hayo.
Tunakufanya umepoa kabisa hivyo.
Yeah, mvua. Unaona hali ya hewa tumeamka naye, tumelala naye, toka naye Chamazi mpaka hapa na mvua. Ndio maana nakutana namna hii.
Ndio maana nikasema hali ya hewa iko tulivu, mambo yanakwenda yani kiubaridi fulani hivi, lakini pia hakuna jua, maisha yanakwenda hivyo. Kwanza karibu sana katika ofisi za Mpenja TV. Umetoka Chamazi, ni mbali sana, lakini hukujali ukasema lazima nifike Mpenja TV niweze kuzungumza nao michezo.
Yeah, na mimi nashukuru kufika sehemu kama hii, ila yote kwa yote respect kwa blaza. Amejitahidi. Muko vizuri.
Umependa kitu gani?
Nimependa. Mko vizuri, nimejitahidi. Bro, hapa leo kudogo, nataka kesho kutwa Mungu amjalie iwe tena sehemu nzuri, studio kubwa kuliko hata hii. Mimi kwa siya kufika, lakini leo nimefika, nimeenjoy. Tena nimeenjoy. Yaani furaha yangu ambayo nilikuwa nayo moyoni mwangu kwa kufika studio za Mpenja TV. Respect tena kubwa sana, imeniheshimu na mimi nakuheshimu. Ndio maana naona simu yako uvuniambia nyumba kesho nakutaji studio. So fichi, so siri. Nilifurahika sana kwenye moyo wangu. Na mimi nikajiona katika watu na mimi ni mtu. Yeah.
Na sisi Mpenja TV tumefurahi sana kwa sababu hukujali lolote. Hali ya hewa sasa hivi kunakuwa kuna kimvua cha ingia toka, kama vile ambavyo Bruno Kalolela huwa anapenda kusema hivyo, ingia toka, lakini hukujali ukatoka Chamazi ukaja mpaka huku.
Yeah. Yote hii kutoka mapenzi. Mapenzi. Nyinyi mmetuweka pamoja na mashabiki na sisi tumekuwa pamoja na nyinyi, mmenielewa? Kwa hiyo ukipata fursa ya mtu ambaye anakuheshimu naye muheshimu. Tunaheshimiana kati ya nyinyi na nyinyi, mnatumegea sisi na sisi tunakutumegeeni ni nyinyi. Kwa hata mimi nimepata mwaliko siku kama leo nikasema sijali mvua, sijali nini. Piga ua, mimi lazima nitafika studio kwa blaza yangu Mpenja. Na nimefika na nimefurahi. Tena nimefurahi, mandhari nimeyapendeza sana. Yaani studio hii inalingana studio moja kubwa sana maarufu Tanzania hii.
Wacha.
Ya, inalingana naye. Ila hata tukaja majina.
Studio gani?
Inalingana kwa mandhari haya. Yaani inalingana studio moja kubwa sana kwenye nchi hii. Na nimeshai kufika. Kubwa, inalingana mandhari na haya. Tofauti yake imekosana kidogo, kuna ile ni studio, afu kuna radio mule mule na vipindi kibao vinafanyika mule. Ila ni studio ya online.
TV tutafika huko, tutafika kote inshallah.
Ndio maana nikasemaje, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu blaza amjalie respect. Miaka 800. Leo tumekuja hapa, kesho tuingie kabisa, tunaongea kama hapa watu watusikiza kwenye,
Tuwe live.
yani tuwe live. Kwa staili ambayo uliona kwa bro. Inshallah Mungu atamfikisha mbali.
Inshallah kheri, kila kitu kitakuwa vizuri. Tuje sasa katika mchezo, maana wengi matumaini yao yamekuwa ni makubwa, lakini pia wapo ambao wana mitazamo tofauti. Wewe uko hapa nchini Tanzania, timu iko nchini Ghana na ina kibarua kizito siku hii ya leo, na tukiangalia msimamo mko nafasi ya 4 kwenye kundi lenu, kwa maana mko mwisho pale.
Yeah, unachozungumza ni cha ukweli. Unachozungumza ni cha ukweli. Sisi ni tupo nafasi ya 4 na ndio timu ambayo ilofungwa goli nyingi na ambayo ina pointi chache ni sisi. Lakini tuko wote kwa siku ya leo, leo ujue ni kufa na kupona. Afe kipa, afe beki. Sisi lazima tutoke na ushindi Ghana. Kama sivyo tukikosa leo kupata ushindi Ghana, tushatoka.
Tutaulizwa na sisi wamo hawamo. Sasa itakuwa haipendezi, tunajiita timu kubwa Afrika, tupo nafasi sio ya ngapi Afrika tunagombania, afu tuwe katika hatua makundi tumeingia tunakutoka.
Kule mmetoka kule mnakogombania Afrika timu bora.
Kule bwana we, simu yangu na hiyo ifinyeni kuja kuipata leo kwa kaka yangu hapa.
Una taarifa? Pole sana.
Shafu kule kumbe tushatoka. Basi pamoja na hayo tulishiriki klabu bora, tulishiriki. Kuna wenzetu wameshiriki miaka 4 mfululizo, miaka 5. Hajawahi kushiriki klabu bora Afrika. Hata kwenye kumi bora hajawahi kuingia. Sisi tumeingia kwenye kumi bora, inabidi kwanza tujipongeze. Umenielewa? Alafu leo hii tuambie bwana katika timu fulani Yanga ilishiriki katika kumi bora. Alafu leo usikie tumegusi tu kwenye toa makundi alafu tumetoka. Kama mwaka 90, kama mwaka 98. Inakuwa haipendezi. Kwa hiyo leo mimi naomba wachezaji kufa na kupona, tujitume, wachezaji wajitume na wajue nini kilichowapeleka Ghana, na sisi mashabiki wao wametosha Tanzania tunakihitaji nini. Umenielewa? Yaani wachezaji wajue nini kilichowapeleka Ghana, na sisi tuko Tanzania mashabiki wao tunawasubiria wao watupe furaha sisi kwa siku ya leo, tutembee vifua mbele. Tumetoka suluhu tu juzi hapa. Na wale waliosaidiwa na wale waliosaidiwa na Waarabu wa Msimbazi.
Kwa Bakadei.
Tumetoka na suluhu maneno tu mtaani huko sisi wengine.
Waarabu wa Msimbazi ndo wepi?
Tuache kwanza, tuongee kwanza kwa tutakwambia baadaye, tutakuja tu huko. Umesaidiwa na Waarabu wa Msimbazi mpaka leo singe tutembee kwa raha. Suluhu tu ya juzi ile. Sasa leo tena tukimwagika tena na hayo, tutaulizwa wamo wamo wamo.
Kuna shida gani?
So si tutanyong'onyea. Ila viongozi mimi naamini wanajua zaidi kuliko hata mimi. Wachezaji wenyewe wanajua zaidi kuliko mimi na wanajua ni nini. Wameshavaa hii. Wajue kutumikia hii. Imebeba maelfu ya Watanzania na nje ya Tanzania. Watu ambao tunaipenda Yanga. Na hatima yetu ni Yanga ni ya leo. Zaidi ya leo tukifungwa leo hiyo tena tia maji tia maji tia maji, tusiongopeane. Yeah.
Kuja kutamaki mambo yamekwisha.
Ya mambo yamekwisha. Kwa hiyo leo
Yale wanaozungumza watu kwamba Yanga ligi ya mabingwa hawana bahati, hawako vizuri, ataibuka hayo eh?
yataibuka mara ngapi? Ameshaibuka hayo.
Kumbe.
Yanaongeleka. Sasa imradi zile aibu leo ndo siku za kufanyaje? Za kuzificha. Yaani wachezaji wajue, viongozi wajue. Ila mimi naamini wanajua kuliko hata sisi. Maana hizi kero sisi tunazipata kero za mtaani, kutoka sisi tunakaa mtaani Uswahilini Chamazi. Wao wanapata kero za kwenye mitandao. Japokuwa haonekani mitaani, lakini zile kero za kwenye mitandao wanazipata. Kwa hiyo naamini viongozi wenyewe wameona kero, najua viongozi nao wanachokitaka ni nini. Umenielewa? Sio kama kiongozi, kuna kiongozi ambaye amependa mechi ile ya juzi tufungwe kule na Nigeria. Hamna kiongozi alotaka. Hakuna mchezaji alotaka.
Na CR Belouizdad.
Ya, hakuna mchezaji alotaka. Ila one mistake, one goal. Mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao wakufanya mistake, wao wanafanyaje?
Wanafunga
Wanakufunga, ya, wanakuadhibu. Sisi tumefanya mistake, wewe umetuadhibu. Basi sisi nawaomba wachezaji wetu kwa siku ya leo mistake kama isitokee tena. Wapambane, turudi na pointi 3, tukigeuka na hapa tupate pointi 3 zingine, tuwe na pointi 7. Anakuja yule Mwarabu mwingine namfunga tena hapa na kwa na 10 tunaenda kumfunga Mwarabu huyo, Mwarabu wa mchongo huyo. Huyo Mwarabu wa tena wa Kariakoo.
nani?
Sio wa Kariakoo, unajua mwenyewe.
Ahali au?
Yule nakufunga nyumbani kwako.
Alisaidiwa na nani kwani yule?
Je, ni wangu.
Hapana, yani toka mwanzo unajua umeshikilia sana, unakoleza sana wino hapo kwamba alisaidiwa na yule Mwarabu wa Kariakoo, ndio maana nikataka kufahamu Mwarabu wa Kariakoo ni yupi?
Tukisema tutaja majina ya Mwarabu wa Kariakoo tutakosea. Nadhani mwenyewe Mwarabu wa Kariakoo nadhani unawajua, wako mtaa wa Msimbazi na Msimbazi na Mchikichi ile, Msimbazi na Mchikichi wako pale. Umeelewa? Wale ndio wasaidia mpaka kaja na Costa wale wakapita njia sio geti dogo lile geti ambao pita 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 wao. Ndio maana papato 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 sisi kwamba jamani, japo unakusaidia kwenu lakini sisi mwenyewe mtuwezi. Hii hapo mama mwenyewe toka hapa wekeni. Wakaweka kweli jamani, mnaweza kuzuia tusisawazishe. Kumbe kuzuia kunyia hawezi. Sasa wale na sisi tunalingana tu kawaida, hapa wenyewe wamesaidiwa. Sisi wale ndio tulikuwa point 3 nyumbani kwao.
Ahali mnampiga kwao.
Point 3 tunachukua, yani mimi utanitafuta mimi nyumba yangu kama ulivyonitafuta leo. Tunachukua point 3 nyumbani kwake. Hana mpira wa kutisha. Real ana wachezaji wenye majina. Yaani yule na sisi katuzidi tu kinamba. Ila kwa uwanjani kwenye pinchi sisi na sisi tuko na sawa tu. Yule katuzidi katika mishahara, kwenye usajili ndio ambacho sisi ametuzidi. Katika mafanikio ya Afrika ndio ambaye ametuzidi. Yule alikuwa anatisha miaka ya nyuma. Sasa hivi hali ni timu ndio ambayo ya kawaida. Na katika kuthibitisha hilo si juzi katangulia yeye. Yule angekuwa yeye mzuri angefanya mpango ongeze goli na ile goli sisi tusingerudisha. Sisi ametufunga dakika ya 97 katufunga si goli.
97 ipi 87?
87 Katufunga 80, katufunga sisi 87.
Wewe umeenda mbali.
87 sisi dakika 91 tunarudisha goli. Kwa hiyo yeye ni wa kawaida. Yule angekuwa ni mzuri, alipata ile goli moja. Angeforce alinde goli lake, Na sisi angetongeza la pili kwa dakika zile, sisi naye hapa huyu yuko hivi. Sisi na yule tuko sawa, sema yule katuzidi tu. Mwenzetu ana Pristau, ana yule namba 7, yule namba 7 yule mtu. Ana namba 7 yake simjui, namba 7 Mwarabu yule. Ana yule jamaa yule alomchukua nani huko Ujerumani, umeelewa? Ndio hilo sisi katuzidi.
Kwa hiyo hao ndo wanakutisha wewe kwamba wachezaji wa kutoka mataifa mbalimbali makubwa.
Ndio hiko tu ambacho kimetuzidi. Ya, ukisikia yale majina watu sehemu vilabu vyao kupitia mishahara yao jinsi walivyo, lazima upate na shaka kidogo. Lakini ukileta kwenye pinchi na sisi ambao wachezaji wetu ambao wana majina kina Maxi ambao hawafahamiki hata duniani wanalingana tu. Haina sababu ya kusema sana mwenye juzi sumi. Kwa maana umeona Jumamosi kimefanyika nini au kina
Wanasema kwamba eti misuli kidogo ilianza kushuka, yani kidogo mambo yangekuwa sio mambo, alafu ilikuwa baka day.
Alafu Mungu alivyojalia sasa. Basi zote za Yanga ni zikipangwa hivi haziharibikigi hata mwaka mmoja.
Birthday kivipi tena?
Si kama zile ile Bakadei ilikuwepo imeharibika. Ilikuwa nani yule nani Maxi iliharibika, watu kachomekea Chamazi nakumbuka yale.
Max.
Ikaja Aziz Ki tulitema na vipensi iliharibika. Sisi Mungu atujalia hilo bwana. Sisi siku ya birthday ya mchezaji wetu hata tuletee nani utuletee Barcelona anakufa pale, hao watu wasulu. Huwezi kutuharibia shughuli yetu sisi. Huwezi kutuharibia shughuli yetu. Yeah, kama kashindwa yule yule alishindwa, kashindwa juzi papato papato ni yake watu walibia shughuli. Tusemwe vizuri mitaani. Ah, misuli inavalika.
Sawa, Nyumba Yanga, nini ambacho unatamani kukiona kwenye kikosi cha leo? Kikiona hicho unajua kabisa mapema Medeama anakufa kule nyumbani kwao, ikiwa na wao wanazitaka alama tatu kujihakikishia nafasi nzuri.
Ninachokipenda kukiona kwa leo, wachezaji wa perform tu vizuri. Yeah, wajitume, wajue nini ambacho wanachokifanya. Basi ndio ambacho kwa siku ya leo nikikiona nitafurahi sana. Yeah, nikisema sijui afanye hivi afanye hivi, no. Mimi sijui zaidi ya kocha. Kocha anajua zaidi ya kwangu mimi. Akae tu kocha na wachezaji au ambie tu jamani, sisi tumekuja hapa kutafuta alama tatu. Na sisi alama tatu zetu kuna wachezaji wengine ambayo tumetoka nao msimu uliopita. Alama tatu tumezichukua sisi ugenini. Sisi msimu uliopita tumeingia mpaka tunacheza fainali. Tumeingilia fainali ugenini. Kwa hiyo waambie tu wapo pale, kuna kina Mudasiri tulikuwa nao tangu msimu uliopita. Kuna Dr. Aucho tulikuwa naye tangu msimu uliopita, Diala mwenyewe tulikuwa naye tangu msimu uliopita, umenielewa? Nani wachezaji wenyewe wa Yanga wako wengi wengi. Wote sisi tulikuwa nao tangu msimu uliopita.
Wasahau.
Tangu msimu uliopita tulikuwa nao. Kwa hiyo nataka waambie tu viongozi waambie jamani, sisi tumekuja kutafuta alama tatu. Hatuangalii ugenini, hatuangalii tuko wapi. Tutapate alama tatu, tulina nyumbani tuchukue tatu zingine tuwe na saba. Tukiwa na saba tunatembea vifua mbele. Lakini kule tukipoteza, hiyo familia tunyoshe tu mikono.
Ukipoteza mtani wenu kesho yeye anauwasha kule.
Anawasha kwa nani?
Na Wydad.
Hebu tuache hayo,
Yuko Morocco na yeye.
tuongea kwetu.
Basi ndio yani wakati wao kesho wanacheza, leo watakuwa tayari wameshajua matokeo yenu ninyi.
Yeah, kama laiti sisi leo ukitokea bahati mbaya tukipoteza na kule mtani wetu akishinda kesho, kusema kwa na wake hatutokaa vizuri. Kutokana na hizi timu mbili sisi ni watani wa jadi. Mwenzio afanye mistake wewe mtanie, yeye afanye mistake wewe wakutanie. Sasa leo sisi tulipoteza leo, kesho mwenzetu ndo bahati mbaya Mungu anajalia hapa anatoboa. Maana wote tupo katika hali mbaya. Yeye ana pointi 2 katika kundi lake. Ni mtu wa tatu. Sisi na pointi 1, ni mtu wa 4. Tumekosana kidogo tu hapo. Umeelewa? Kwa hiyo wote sisi tupo katika zofu hali. Hakuna mtu ambaye wa kumcheka mwenzio. Hata sasa hivi kama wanatucheka sisi, lakini wenyewe sisi wenyewe balaa tulikuwa nalo si la kitoto. Umeelewa? Lakini leo sisi tukija tukipoteza, kesho tena wale wakishinda, jijini sisi tutakuwa tukai kwa raha. Mpaka je kusaulika tena waje kupoteza mechi inayokuja ya hapa. Sasa wiki moja hii tutakuwa tukai akuendeki mkali yako huko, sisi wengine tupo kali yako.
Kama ninyi mlivyowatesa kwenye zile tano.
Ya zile tano zile mpaka zile hazifutiki. Ndiye taongea kuongea. Hii klabu bingwa tano hazifutiki. Mpaka na sisi kutufunga tano na somo mwaka huu mpaka mimi mwanangu Nabi anaye ana familia yake.
Maana anaitwa Nabi?
Mwanangu anaitwa Nabi.
Kwa nini? Nasruddin Nabi.
Mapenzi ya Nasreddine Nabi baada ya kukaa ndani ya miaka mitatu sijachukua ubingwa. Mwaka ambaye nimepata nyota mzuri ya kuchukua ubingwa, tanye kijana ishawaka. Mungu akanijalia bibia nyumbani huko, akaniletea kijana wa kiume. Haikuwa la kazi rahisi kumuita mwanangu jina la kocha. Ilikuwa kazi kubwa sana niliyoifanya. Lakini mwisho wa picha mke wangu mwelevu alinielewa, nikamwambia bwana, mimi mwanangu namuita jina la kocha wangu. Huyu kocha ni mtu wa kupita hapa Tanzania.
Anakuja leo, kesho anaondoka. Imradi mimi nipate kumbukumbu ya kocha ambaye Nasreddine Nabi, nimuite mwanangu jina la Nabi. Na kweli nilifanya kazi kubwa familia, kuna mtu sisi katika familia tunaitwa jina kama hilo, wazazi nani na nani huku na huku, lakini nikapigania mpaka mwanangu nimuita jina la Nabi, na nikikaa mwenyewe nakumbuka. Japokuwa Nabi kaondoka, ila kumbukumbu naye nyumbani kwangu. Mtoto wangu nikimwangalia nikimwita ile Nabi, nakumbuka huyu ndio kocha ambaye sisi tulisobika, tulipata tabu Yanga. Tuachine mashabiki Yanga sisi tunenepe sasa hivi. Tulipata tabu sisi Yanga. Miaka mitatu mfululizo mnaenda mwaka wa 4.
Hivi ni mitatu, si minne.
Miaka minne sisi tunapata tabu. Leo nakuja na Sobi Nabi anatupa ubingwa, katunyoshia njia ya ubingwa hizi hapa. Nafasi mara ya kwanza, mara ya pili anatupa ubingwa. Mungu ajalie tena huyu naye atupe ubingwa. Anza kaja mwingine nyumbani nikamuta Gabon.
Hujafikiria pengine Mungu akikujalia kupata mtoto kumpa jina la mchezaji kama akiwa wa kiume? Lakini pia hata wachezaji wa kike pia si wapo akiwa wa kike.
Wachezaji 90% wachezaji wanakuwa wa nje. Mchezaji wa nje kumpa, ujue mchezaji na kocha. Sawa, ndio mchezaji anafanya makubwa kwenye timu. Ila kocha mimi anafanya makubwa zaidi. Ushanielewa? Alafu mchezaji inawezekana akatoka kwenye klabu hiki akaenda klabu kingine. Inaweza kata mchezaji katoka Yanga akaenda Simba. Alafu ndo nawe wewe tayari mwanao ushamuita mchezaji fulani. Uone?
Kwani kocha haiwezekani?
Kocha hiyo.
Si anaenda tu na yeye, anaweza akatoka kocha Yanga kaenda kwa mtani Simba, kaenda Azam, au akatoka kocha Simba akaja kwa mtani Yanga, au akaenda kwa Azam.
Hii timu yenyewe ile ya nani? Wafikiri timu yenyewe kama ile pale timu maji anaweza kumleta Nasreddine Nabi pale.
Timu gani?
Sio.
Kwamba Simba hawana uwezo wa kumleta. Yuko Benchika pale, yuko katika tatu bora unajua. Kwenye wale makocha ambao wanawania tuzo ya kocha bora Afrika.
Alafu si makocha kama ndo wanataka.
Benchika.
Tunamtaka yeye. Kwani hata yule alokuja si alimsifia hivyo hivyo, sio akafanya hivyo. Kuna siku moja si ulikuwa na wewe vile kufanya hivyo, akanipiga takrimu kibao. Huyu kocha huyu hajawahi kuifunga Yanga tangu alipotokea Yanga hajawahi kuifunga kocha huyu. Sio shautana mara 6, sio mara ngapi. Mwisho wa picha Yanga ndio ambaye akamfukuza. Huyu alotoka nani yule?
Robertinho.
Robertinho. Alikuja hapa na orodha hii ya nyinyi waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari nyinyi nayo nyewe nao mumo. Orodha hii.
Sasa tunafuata takwimu zinavyosema.
Huyu bwana hajawahi kuifunga Yanga. Kaitoka sijui klabu gani kaenda klabu gani kakutana na Yanga hajaifunga. Kacheza na Yanga sijui mechi za kirafiki ngapi hajawahi kuifunga. Haya twendeni tu. Ilipofikia kafa 5 na aliko sasa hivi hajulikani, mwisho wa picha tumtake kocha. Kwa hiyo hata huyu. Kwanza huyu sisi hajatufunga, sisi tumemfunga ndani nje huyu. Kaja hapo tumekutana na Suluhu. Kumbe nyumbani kwake sisi tumemfunga nyumbani kwake. Finali kombe liko nyumbani kwake. Kachukua kombe kwa nani? Kwa kanuni. Kwa hiyo huyu wa kawaida tu.
Benchika.
Wa kawaida, na kama ukitaka kujua kama swala kawaida, watombe mechi ya kirafiki hata kesho, hata kesho kutwa hapa kati hakuna hata ligi. Tuporudi hapa, watombe mechi ya kirafiki. Wamtesti kocha wao. Bwana tunaomba mechi ya kirafiki. Afu kitachokukuta kwa Mkapa hapo kwa ndo atasema yeye kweli hii Yanga. Alafu labda ngombe kitu kimoja. Maandalizi ya timu hizi sio kwenye kocha. Maandalizi ya timu hizi mwanzo ya usajili ndio maandalizi ya timu. Haya maandalizi wanayofanya wao wameyakosea. Maandalizi yanabidi wafanye mapema.
Maandalizi yapi?
Haya maandalizi ya timu kufanya vizuri, kocha kufanya vizuri, maandalizi yatakiwa wafanye mapema. Hivyo tufanye, tuchukue mfano sasa hivi. Yule anaitwa Benani? Benchika.
Benchika.
Benchika tufanye kocha mzuri. Je, ana wachezaji wazuri?
Wapo pale.
Nani pale mzuri?
Kina Fabrice Ngoma, kina Chama, Moses Phiri.
Kaja tu pale anakuambia. Kaja tu pale, kaja tu anakuambia kwanza Boko. Boko kwanza hamtaki. Picha linaanza.
Wewe kwambia nani?
Ndio maana nakwambia haya maandalizi yote tunayoyaona haya. Ya kama sisi tunaona sisi Tanzania tunatumia kifua mbele. Haya maandalizi haya engineer ameyafanya kabla ya msimu. Yaani msimu unaanza maandalizi haya ameshaandaa. Yaani hapa yanakamilisha ratiba tu. Niliandaa kitu fulani, kocha na malengo haya, tuna malengo haya, tuna malengo haya. Sasa wewe unaandaa maandalizi katikati ya msimu afu unaleta kocha. Wachezaji hao unao, unaleta kocha, wachezaji unao.
Wachezaji mbona wapo safi tu.
Nani pale mchezaji Simba?
Hao ambao nimekutajia wote waliokuwepo pale wamesajiliwa na Simba si wazuri mbona?
Wachezaji wa Simba viungo vinataka, akili zinakataa.
Kimaanisha nini?
Yaani akili yake inamwambia mimi hapa nipige pale. Ila kile kiungo kile kikunjuke kipige pale, mfike mpira ufike pale, ndo hapo sasa kwenye balaa. Au akili yake inamtuma mimi ngoja huyu anakuja nimpige Darizi nimpige chenga. Vile viungo sasa ndio vinakataa ile kumpiga Darizi na kumpiga chenga. Sasa vitu vitu tofauti hapo. Ila wachezaji hao sisi Yanga tunao. Kama Pacome na miaka 20, ana miaka 23.
Kina nani?
Pacome na miaka 23. Pacome na miaka 23. Sasa Pacome wewe unataka kumsababisha na Ngoma? Ngoma na miaka 35.
Pacome na miaka 23 unataka kufananisha? Pacome bado kama mimi unavyoniona.
Wewe pia bado eh?
Mimi umri wangu, mimi mtu mzima. Ndio umri wangu, ndio wakina umri wa kina Ngoma. Pacome umri wa kijana wetu yuko nyuma kamera. Huyu hapo mimi sasa hivi tukisema tukisimama hapa mimi na yeye, mimi ananipiga. Mwenzangu bado viungo vyake vinataka vinakubali. Chochote anachotaka anakifanya na pumzi anayo. Mimi tayari hapa nakimbilia 40 saizi hapa. Muhenga ndio sana kina Saido. Kwa hiyo viungo vinataka.
Kosa Edondo iko sana wewe.
Viungo vinataka, akili haitaki. Kwa hiyo uweze kufananisha na Saido na Pacome, uweze kufananisha Saido, uweze kufanisha Mzize, ufanishe na Boko, au Mzize ufanishe na Fili. Ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo ndo haya maandalizi yote haya, timu kwa mzuri kwa mbovu, yanaandaliwa mapema mwanzo wa msimu. Kwenye msimu watekeleza tu. Sawa, Benchikha anaweza akawa mzuri. Je, au wachezaji wazuri anao? Swali lilikuwa hapo tu. Anaweza akawa mzuri kweli ndio, mazoezi anafanya vizuri, anapanga kabisa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Je, au wachezaji anao wa kufanya vile vitu ambavyo anataka yeye yule kocha Benchikha?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kocha hatadumu pale.
Kwa staili kwanza alikuja naye Benchikha pale kudumu Simba, hiyo sawa ngamia kutoboa kwenye tundu la sindano.
Kwani kijana staili gani?
Kaja na mambo karibu mambo 100. Kwanza wachezaji wote anakuambia mimi siwataki hao.
Umeisikia wapi hiyo?
Kwani mitandao si ipo, afu wao tu wenyewe wa Simba sisi ndio hao ndugu zetu.
Hawataki wachezaji wale wote?
Hao watu wa Simba sisi ndio ndugu zetu, marafiki zetu, ni hao wachezaji wetu nani? Hao ni marafiki zetu na tuko nao masaa 24. Kwa hiyo la huku la huku la huku la huku. Yote sisi tunajua na mitandao inasema. Kwa yule pale kwanza yule maisha pale.
Na ninyi kwamba taarifa zenu pia wanazo huko.
Na sisi taarifa zetu sisi wanazo. Yeah, hata leo shabiki wa Simba ukimwita hapa kwambia Yanga leo anafungwa. Wewe ndio unajua kama taarifa zetu na sisi wanazo. Lakini sio jana kwambia sisi leo tunashinda. Yeah. Kwa hiyo yote kwa yote inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupofikia maandalizi ya timu bwana hayaji katikati ya msimu. Maandalizi ya timu yanaanza, yanakuja mwanzo wa msimu, ndo timu atakiwa iandaliwe. Ujue nimlete nani, nimchukue nani, nimweke nani, nimweke nani hapa, nimchukue nani, niweke hapa. Wewe leo unaenda kumchukua. Unaona Simba ile? Unamwona Guardiola? Kamchukua Guardiola amlete Simba pale. Si kocha nani, kocha kimataifa. Kamchukua Guardiola amweke Simba.
Kwamba akija pale
Kazi bure, wachezaji anao. Ila sasa chukua yule Benchikha yule, mweke Yanga.
atafanyaje?
Mweke, nakwambia mweke Yanga, nakwambia sio Benchikha, ndio sio Benchikha Yanga ile nakwambia uniweke mimi ndio niwe kocha yule Yanga. Yanga anafanya vizuri.
No, wanasema usinene ukamala.
Nakwambia Yanga ile mimi naambia nyumba Yanga Yanga hii hapo nakukabidhi michezo hii miwili ya ligi mpaka ya nje. Nyumba Yanga mimi nakuachia. Yanga anafanya vizuri. Wale wachezaji wapo. Umeelewa? Unaweza kumwambia na mchezaji wewe tunaenda kukutana na timu fulani, timu hii hapa. Madhaifu yake yako hapa, yako hapa, yako hapa, yako hapa. Mkamate yule, mkamate yule, mkamate yule, wewe kakae pale mbele. Timu inapata matokeo. Sasa Simba sasa mwambie bwana timu hii hapa hii. Kama mechi ya juzi ya Simba na Yanga. Naomba bwana wewe nani? Wewe nani yule nani? Shabeloni. Mkabe Maxi.
Shemalon Fondo.
Mkabe Maxi. Wewe umeona vitu kufanywa pale.
Nyumba yangu mimi bwana nikushukuru. Tukianza kuongea hapa tumalizi.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Una kibarua ujue baadaye.
Kwa hiyo akili zinataka, viungo vinakataa. Umeshanielewa? Yaani wale tayari wachezaji washapita muda wao. Ushanielewa? Wachezaji washapita muda wao. Kwa hiyo akili zinataka, viungo vinafanyaje? Viungo vinakataa. Ila yote kwa yote unataka kumaliza. Yote kwa yote bwana. Tuitakie timu yetu leo itoboe. Tuiombee dua Watanzania wote, nyinyi Watanzania wananchi, lakini tuombee dua timu yetu kwa siku ya leo. Tutoboe hatua makundi, tuangalie mbele tokea. Yaani dua zetu zote yani kwa siku ya leo Ijumaa au kunapoenda misikitini, tuiombee timu yetu hii ya Yanga da Afrika. Au wengine chochote kiwakute katajua watajijua wenyewe.
He.
Yeah, hao wengine chochote kiwakute. Mimi naiombea timu yangu bwana. Tutembee kifua mbele. Mimi napenda jeni unakuja pale uwanja wa ndege, tunapokea na kina Pacome. Wewe mwenyewe unajisikia talaimu nyumba Yanga, hebu niambie leo. Hivi vipi yeye naona mje kupokea, yani huja kuipokea. Sasa kumpokea kina Pacome pale bado begi unaona unaliona zito. Wewe unafika kuyapiga kule unaenda kuwapokea pale begi zinakuwa zito.
Unatakiwa uende sasa.
Utaenda tufanyeje?
Zalendo.
Ndo kashakuwa mwanao, mtoto akashakuwa kwako, utakwenda kweli. Lakini unataka kwenda pale begi ile unaona nyepesi. Unaweza kuchukua ile begi ukalitia begani, ukachukua begi lingine ukaliburuza, wewe ukafu ukamwambia kama hivi, unaweza ukamwambia mwenyewe Pacome mwenyewe kaa tena hapa juu. Unampokea. Sasa unaenda kumpokea pale begi lingine unaona zito unaburuza leo.
Lakini ndo mpira.
Kama mnyesho na mvua, ndio mpira.
Ndo mpira.
Lakini kwa leo mimi nakwambia nakuhakikishia.
Leo Yanga anashinda. Na simu umesikia imetoka hapa kwa huyu babu yangu yuko Kisiju. Na yuko online ananisikiliza hapa na mwenyewe mjomba.
Kumbe.
Mjomba, hebu tupe
Kumbe muda wote bwana mjomba yuko hewani hapa. Hebu msogeza kwamba kwa hapa tumsikie mjomba.
mjomba. Mjomba yuko online. Mjomba.
Hey.
Mjomba, hebu nipe matokeo ya leo mjomba kwanza. Uko live hapa.
Anashinda goli moja.
Anashinda goli moja eh? Sasa hii ngoma nakwambia kutoka wapi?
Wapi?
Mimi Mzalamu wa Kisiju, ngoma kutoka Kisiju. Huyu mjomba wangu kabisa na kiniambia kitu huwa simpingigi. Yeah.
Wewe mwananchi, mjomba wewe mwananchi.
Hey.
Kwamba umesema kwamba leo unatabiri kwamba mwananchi anashinda moja anamfunga Medeama kule. Nani mfungaji huyo? Yaani atakayewaua kule?
Eh?
Nani anawaua wale watu wa Ghana wale?
Yeyote yule katika wale wa mbele pale.
Lakini moja lipo.
Moja lipo. Kikiwa mingi ndio vizuri.
Lakini moja unaliona kabisa, kila ukilichungulia unaona. Do. Haya, Kisiju wanasemaje huko?
Kisiju mvua tu.
Ah, neema hiyo.
Mvua, samaki wengi sana ndani.
Sawa mjomba, hii Yanga sasa hivi inakupa raha kiasi gani?
Inanipa kila hata inavyoshinda 5-5.
Ah, hizi 5-5. Ah, lakini upepo umehamia kwa Azam pia kule.
Na Azam nilisikia jana kama mshinda 5 vile vile, lakini hata nyingi timu nyingi, mechi nyingi washinda 5-5 kuliko Azam.
Kwa hiyo kilichokufurahisha kwenye 5-5 zile ipi, tano ipi ambayo ilikufurahisha sana?
Tunapenda kweli 5-5 zile.
Tano ipi sasa ilikufurahisha? KMC alipigwa 5, JKT Tanzania, lakini pia mtani wako.
Mimi nazikumbuka tatu, 5-5, tatu. MC, JKT na Simba.
Kwa hiyo ipi tano ipi wewe ambayo ilikukosha sana?
Zote.
Ah, zote zimekukosha eh? Haya sawa. Kila la heri kwenye mchezo wa leo.
Haya. Amin.
Sawa, Msaramu huyo.
Yeah, mjomba wangu bwana yuko Kisiju. Unakujua Kisiju?
Sikujui.
Imebidi siku nikupeleke Kisiju ukatembee. Tena kupiga mavazi kama hayo Kisiju kwa kishuka kwa sababu ndio nyumbani. Yeah, kupeleke siku Kisiju kwa kuone.
Haya, inshallah panapo majaliwa.
Kwa uwezo. Yeah. Sawa sawa.
Sawa, Nyumba Yanga tumezungumza naye hapa vitu vingi vya kimichezo zaidi kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, chama lake likiwa ugenini kule nchini Ghana kwenda kumenyana na Medeama. Kumbuka wako katika kundi D na Yanga wana alama moja mpaka muda huu. Kwa hiyo maombi yao, sala nyingi, wakiwa na imani kubwa, lakini pia wanaelekeza huko maombi kwamba Yanga aweze kushinda katika mchezo huo ili mambo yawe vizuri kabisa. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Mpenja TV tunadhaminiwa na New Track Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki, furniture za majumbani lakini pia maofisini kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Mpenja Barber Shop ni saluni ambayo inahakikisha ya kwamba nakupa muonekano bora kabisa. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.